Years, mimi niko 44. Nani anaweza elekeza jamii ya Waluhya mbele? Hii maneno lazima muangalie siasa mkipima. Na mimi nimeambia Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mjipange 2032 mmoja wenyu asimame awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Si ndio hivyo? Na mimi nitakuwa nimeingia Kakamega tayari na niambie kwa hiyo kiti. Saa 12 asubuhi na niambie kwa hiyo kiti. Na wao wakizunguka. Kwa sababu mimi nina mali kushinda Khalwale. Na hiyo ni ukweli. Khalwale hamna shendo bwana. Hii kiti ya gavana naye nataka mtu na mfuko. Si ndio hivyo? Mtu akulima hii mama pesa mpaka mama aseme ni huku, ni huku, ni huku, ni huku. Lakini wewe unakuja hapa unatoa shilingi 10,000 kwa school fees. School fees gani shilingi? Wewe watoto hao wamekuja hapa, simama hapa, kila mtoto nitapatia na 15,000 waende shule. Hii upuzi ya shilingi 10,000 hii. Eh? Na transport ya wale footballers muje hapa nitawapatia 15,000 pia. Si ndio hivyo? Kanisa pale nitawapatia 5,000. Si ndio? Hiyo ndio uongozi, sivyo? Uongozi kaa na kula na wa. Mimi nimeambia hawa vijana wetu wenye wako mbele yetu kisiasa. Khalwale amekuwa mjumbe mara mbili, amekuwa senator mara ngapi? Mbili. Mimi nimekuwa mjumbe mara mbili, nimekuwa deputy governor mara moja. Khalwale yuko 67 years, mimi niko 44. Nani anaweza elekeza jamii ya Waluhya mbele? Hii maneno lazima muangalie siasa mkipima. Na mimi nimeambia Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mjipange 2032 mmoja wenyu asimame awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Si ndio hivyo? Na mimi nitakuwa nimeingia Kakamega tayari na niambie kwa hiyo kiti. Saa 12 asubuhi na niambie kwa hiyo kiti. Na wao wakizunguka. 2042 Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Oparanya, mtoe jam mbele, Savula atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii ni maneno, hii maneno mimi namaliza asubuhi mapema. Si mnaona Ruto jirani yangu, lakini namwambianga ukweli.